Zaporizhia. Mashambulizi ya Urusi ya kutokea angani yamepiga katikati ya mji wa Ukraine wa Zaporizhia mapema leo na kuyaharibu vibaya kabisa majengo marefu mjini humo. Gavana wa mji huo aliyeteuliwa na Ukraine awali alisema watu wawili walifariki dunia baada ya mashambulizi 7, lakini baadaye akasema ni mtu mmoja aliyeuawa. Amesema watu 7 walijeruhiwa akiwemo mtoto mchanga. Zaporizhia ni moja ya majimbo manne ya Ukraine yaliyokwapuliwa na Urusi. Mengine ni Kherson, Donetsk na Luhansk. Ukraine inasema haitawahi kukubali kunyakuliwa kwa nguvu maeneo yake. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameamuru serikali kukamata udhibiti wa kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya na ambacho kinaendeshwa na wahandisi wa Ukraine licha ya kuanguka mikononi mwa wanajeshi wa Urusi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Seoul. Korea Kaskazini imefyatua leo makombora mengine mawili siku mbili tu baada ya jaribio lake la mwisho. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limeripoti kuwa Korea Kaskazini imerusha makombora hayo kutokea eneo la Samsok la mji mkuu wa Pyongyang kuelekea bahari Japan inayojulikana kama Bahari ya Mashariki. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida imesema makombora hayo ni ya masafa mafupi. Kishida amesema hii ni mara ya 6 ndani ya siku 12 Korea Kaskazini inarusha makombora yake na kwamba bado jambo hilo haliwezi kuvumiliwa kabisa. Korea Kaskazini imesema urushaji huo wa makombora ni katika kukabiliana na luteka za kijeshi za Marekani na Korea Kusini. Makombora hayo yamerushwa wakati ambapo Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limekutana kuzungumzia jaribio la kombora la Korea Kaskazini kuelekea Japan siku ya Jumanne. Yangon. Utawala wa kijeshi nchini Myanmar umemfunga jela miaka 10 mtengeneza filamu raia wa Japan. Hii ni baada ya kukamatwa zaidi ya miezi miwili iliyopita wakati akipiga picha za maandamano ya kupinga mapinduzi. Toru Kubota mwenye umri wa miaka 26 alizuiliwa karibu na maandamano ya kuipinga serikali katika kitovu cha kibiashara cha Yangon mwezi Julai pamoja na raia wawili wa Myanmar.